Bismillahi rahmani rahim. An Aishata radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbu tayammuna mastataa fi sha'nihi kullihi fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tanawulihi. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbu tayammuna mastataa fi sha'nihi kullihi fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tanawulihi. Akhrajahu al-Bukhari. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Aishata radhiallahu anha qalat, kutoka kwa Bi Aisha Allah mradhi amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, yuhibbu tayammuna, akipendelea zaidi kuanza upande wa kulia, mastataa biqadri hali, akipendelea kuanza upande wa kulia kiasi awezavyo, fi sha'nihi kullihi, katika mambo yake yote, fi tuhurihi, katika kujitwarisha kwake, wa fi tarajuli wa tarajulihi, na hata kutana nywele kwake, wa tanaulihi, na hata kuvaa kwake viatu. Rasulina al-Amini alikuwa akipendelea kuanza na upande wa kulia. Narudia tafsiri ya hadithi yangu. Hadithi imepokelewa na Bi Aisha Allah mwiradhi amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, yuhibbu tayammuna, akipendelea zaidi kuanza na upande wa kulia, mastataa, kiasi awezavyo, fi sha'nihi kullihi, katika mambo yake yote, fi tuhuri, hata katika kujitwarisha kwake alikuwa akipendelea kuanza na upande wa kulia, watarajulihi, na hata kutana nywele pia Mtume alikuwa akianza na upande wa kulia, watanaulihi, na hata kuvaa viatu Mtume kuvaa kwake alikuwa akipenda kuanza na upande wa kulia. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Na mahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata katika hadithi hii, ikiwa sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatupasa tumfate katika maneno yake na hata katika vitendo vyake vyote, ikiwa tumpenda kweli. Tukiweza kufanya hivyo, huenda tukapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Na kumalizia maneno yangu kama nisemavyo siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mradhi, wallahu a'lam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Naam, ahsantum, jazakum khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.